MGN, chaneli yako iliyo bora zaidi. Pamoja tunaweza.
Hii ni meza huru ya MGN na leo tunaenda kumwangazia kiongozi wa Libya Muammar Gaddafi, maisha yake na uongozi wake na jinsi alivyolitawala taifa hilo la Kiarabu. Kanal Muammar Gaddafi ni kiongozi aliyekaa madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika na katika nchi za Kiarabu. Gaddafi ameongoza Libya tangu alipompindua Mfalme Idris wa kwanza katika mapinduzi yasiyo ya kumwaga damu, wakati huo akiwa na umri wa miaka 27. Maarufu kwa nguo anazopenda kuvaa na walinzi wa kike wenye kubeba silaha, kiongozi huyo wa Libya pia anazaniwa kuwa na mbinu nzuri za kisiasa kwa kuweza kuirejesha Libya kutokana na kutengwa kidiplomasia duniani. Baada ya miongo miwili ya kutengwa katika jamii ya kimataifa, mwaka 2003 Tripoli ilikiri kuwa walifanya shambulio la Lockerbie kwa kuiangamiza kwa mabomu ndege ya Pan Am, na hapo Umoja wa Mataifa ukaondoa vikwazo dhidi ya Libya. Baada ya miezi kadhaa, serikali ya Kanal Gaddafi ilisitisha mipango yake ya kuunda silaha za maangamizi na hii ikarejesha ushirikiano katika nchi za Magharibi. Hapo ndipo mabadiliko halisi yalionekana kwa kuwa nchi hizo za Magharibi zilibadili mtazamo wao na kuacha kumtenga Gaddafi na kushirikiana naye hata kama alikuwa tabiriki. Ni mtu wa kipekee katika kauli zake, mienendo yake, tabia zake na mikakati yake, kwa mujibu wa Saas Jeba, mtaalamu wa siasa za Libya. Lakini ni mwanasiasa mashuhuri, hakuna shaka yoyote kuhusu hilo. Ni mwanasiasa anayeweza kuhimili misukosuko ya kisiasa kwa hali ya juu sana. Muammar Gaddafi alizaliwa jangwani karibu na Sito mwaka 1942. Alipokuwa kijana, alivutiwa na kiongozi mzalendo wa Misri na Gamal Abdel Nasser alipokuwa akishiriki katika maandamano dhidi ya Israeli wakati wa mtafaruku wa Suezi mwaka 1956. Gaddafi alipanga njama ya kupindua utawala wa kifalme alipokuwa mwanafunzi wa kijeshi na aliwahi kupata mafunzo zaidi akiwa Uingereza kabla ya kurejea nyumbani Libya, mji wa Benghazi, na kupanga mapinduzi ya tarehe 1 Septemba ya mwaka 1969. Gaddafi alianza kujenga itikadi zake za kisiasa mwaka 1970 na kuziandika katika kitabu chake cha Kijani Kibichi. Gaddafi alipokuwa akizuru Senegal mwaka 1985, alikitumia kitabu chake kuanzisha mfumo wa kisiasa uliojumuisha kanuni za Kiislamu na mfumo ulio tofauti na siasa za ujamaa au ubepari. Mwaka 1977 aliasisi mfumo ujulikanao kama Jamharia au taifa la umma, ambapo raia ndio wanaendesha uongozi wa nchi yao kupitia kamati za umma. Mfumo huo wa Gaddafi umevuka mipaka na hauhusishi mambo ya siasa tu, bali pia mambo mengine. Akiwa safarini ng'ambo, huwa anakaa kwenye kambi inayojengwa na hema yake ya kifahari ya kibedui, akiwa amefuatana na walinzi wanawake ambao inasemekana huwa hawapotezi umakini kazini kama walinzi wanaume. Hema hiyo pia hutumiwa kuwalaki wageni wa Libya, na Kanal Gaddafi huendesha mikutano na mahojiano yake humo humo akipepea usinga au tawi la mitende upekepeke. Benjamin Babel, mtaalamu wa kisiasa wa kujitegemea kutoka nchini Marekani, amewahi kukutana na Gaddafi mara kadhaa kipindi cha uhai wake na kuzungumza naye kuhusu mustakabali wa Libya. Bwana Babel alisema kuwa Muammar Gaddafi anajihisi kuwa msomi aliyebobea. Muammar Gaddafi na Tony Blair waliwahi kuandaa mkutano wa viongozi kutoka nchi mbalimbali tarehe 29 Mei 2007 kwenye hema hiyo ya kibedui. Utashangaa kuwa ingawaje ni dikteta, ni mwanafalsafa na mwenye kutafakari jambo kabla ya kulizungumza. Aliiambia BBC, Namchukulia sana kama mtu kutoka katika kabila la Wabebel na mtu ambaye aliibuka kutoka tamaduni za watu wa jangwani, kutoka kwenye mchanga, na kwa namna fulani kuna tofauti kubwa na uongozi wa kisiasa, na kwa namna fulani hilo limemfanya awe mstahamilivu na mwenye msimamo. Kanali Gaddafi amejitahidi kwa muda mrefu kutoa ushawishi wake nyumbani na ng'ambo. Awali alituma jeshi lake nchini Chadi, ambapo wanajeshi walidhibiti ukanda wa Aouzou kaskazini mwa nchi hiyo mwaka 1973. Katika miaka ya 80 aliandaa mafunzo kwa makundi ya waasi kutoka Afrika Magharibi yaliyojumuisha wale wa Tuaregi ambao ni Wabebel. Hivi karibuni aliongoza jitihada za kuwapatanisha waasi wa Tuaregi kutoka nchi za Niger na Mali mbwa kichaa. Jumuiya ya wanadiplomasia kuitenga Libya kulitokana na Kanali Muammar Gaddafi kuunga mkono makundi yenye silaha ikiwemo Irish Republican Army na Palestina Liberation Organization. Rais wa zamani wa Marekani Ronald Reagan alimwita Gaddafi Mad Dog, yaani mbwa kichaa, na Marekani ililipiza kisasi dhidi ya Libya kwa madai ya kuhusika na mashambulio ya anga barani Ulaya kwa kuvamia miji ya Tripoli na Benghazi mwaka 1986. Ilisemekana kuwa Kanali Gaddafi alitikiswa na mashambulio ya mabomu hayo, ambapo mtoto wake wa kike wa kufikia aliuawa aliposhindwa katika jitihada zake za kuzipatanisha nchi za Uarabuni katika miaka ya 90. Kanali Gaddafi alielekeza nguvu zake barani Afrika na kupendekeza muungano wa nchi za bara la Afrika. Alianza kuvaa mavazi yake binafsi, sare za michezo zilizo na ngao za bara la Afrika au picha za viongozi kutoka bara hilo wakati wa mabadiliko katika karne ya 20, huku Libya ikiwa inapata tabu kutokana na vikwazo dhidi ya nchi hiyo. Alianza kurekebisha hali nchini mwake mwaka 2003, mabadiliko yakaanza kuonekana, na baada ya miaka 5 mkataba wa kulipa fidia kwa waathirika wa Lokebile uliafikiwa, na hali hii ikarejesha uhusiano kati ya Washington na Libya. Hakutakuwa na vita tena, mashambulio na vitendo vya kigaidi, Kanali Gaddafi alisema alipokuwa akielekea miaka 39 aliyokaa madarakani. Changamoto za ndani, kiongozi huyo wa Libya hujiona kama kiongozi wa kidini wa taifa hilo, akihakikisha kwa kile anachosema ni demokrasia. Lakini katika hali halisi, wakosoaji wanasema Kanali Gaddafi amefanikiwa kudhibiti nchi hiyo. Wanaompinga wamekandamizwa kikatili na vyombo vya habari vinabaki katika udhibiti mkubwa wa serikali. Libya ina sheria ambazo haziwaruhusu watu kukusanyika katika misingi ya kisiasa zinazopinga mapinduzi ya Kanali Gaddafi. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema serikali hiyo imewatia mbaroni mamia ya raia kwa kukiuka sheria hiyo na baadhi yao kuhukumiwa kifo. Imeripotiwa kumekuwa na matukio ya utesaji na hata watu kupotea. Inadhaniwa kuwa Kanali Gaddafi anaandaa namna ya kukabidhi madaraka yake kwa sababu ya umri aliyofikia sasa, lakini haijulikani ni nani atakayerisi uongozi wa Libya kutoka kwa Gaddafi. Kuna hisia kuwa mwanaye Saif al-Islam Gaddafi ndiye angeweza kulisi uongozi kutoka kwa baba yake na ataongoza katika kuleta mabadiliko. Ingawa Saif alitangaza kuwa anastaafu siasa, lakini kuna waliohisi kuwa hii ni mbinu ya kuongeza ushawishi wake kisiasa. Wakati huo huo, Gaddafi aliahidi kuwa wizara za nchi hiyo zitafutwa pamoja na bajeti zao. Utajiri utakaopatikana kutokana na mafuta utakabidhiwa moja kwa moja kwa wananchi. Licha ya uchumi wa Libya kutoa fursa ya wawekezaji wa nje, mabadiliko bado yaliendelea kwenda taratibu. Walibya wengi wana wasiwasi juu ya mabadiliko yanayotokea na kuhisi kuwa hawapati manufaa kutoka rasilimali ya Libya. Waangalizi wanasema kwani huduma za serikali ni duni pamoja na ubadhirifu mkubwa wa mali.
Wanajihadhari sana katika mapambano hayo kwa kuwa hawataki mabadiliko yatakayolegeza nguvu za umma, alisema Saad Jeba. Lakini wakati huo huo wa Libya wanafahamu kuwa wanahitaji kufanya mabadiliko na ndiyo maana wanaenda taratibu sana. Hii ndiyo historia ya Kanal Muammar Gaddafi, jinsi alivyoliongoza taifa hilo la Kiarabu la Libya. Pia usikose kusubscribe chaneli hii ya MGN. MGN, pamoja tunaweza.